Siri imefichuka, kile ambacho kimejificha kwa msanii Harmonize ni kwa nini hivi sasa haonekani, amekuwa kimya sana. Huenda kuna penzi jipya limemtuliza huko. Kuna video hapa, lakini pia kuna picha zinamwonyesha mwanadada huyu ambaye anafahamika kama Posh Queen akiwa yuko mbugani huko, lakini kubwa zaidi ni kile ambacho anakifanya huko, lakini kuna video hapa ambazo ameshare pia kupitia kwenye posti hii ambayo unaitazama, ameshare picha akiwa yuko mbugani, lakini kubwa zaidi ni sauti za msanii Harmonize zinasikika. Huyu ni msanii Harmonize kabisa katika video hii, na yeye ndo ambaye anazungumza. Kama kweli unamfahamu msanii Harmonize, ukisikiliza basi utaungana na mimi kwa hiki ambacho nakwambia. Hebu sikiliza hii sauti hapa, nitairudia mara tatu nne hivi ili upate kuisikia vizuri, alafu turudi hapa. Hebu sikiliza.
It's fine. Tuchukue ya nyingine.
Can I do it for you?
It's fine. Tuchukue ya nyingine.
Can I do it for you?
It's fine. Tuchukue ya nyingine.
Can I do it for you?
Bwana, nadhani umesikia vizuri, na kama unafahamu Harmonize basi hii ni sauti yake kabisa. Msanii Harmonize amekuwa kimya, na siku mbili tatu hizi tumeona kuna scandal ikimhusisha DJ7 kulalamika kwenye mtandao na watu kupelekea huenda basi Harmonize amechukua mpenzi wa DJ7. Lakini msanii Harmonize hajajulikana yuko wapi, lakini kwa jinsi ambavyo sauti hizo zimesikika ni dhahiri huyo ni msanii Harmonize, na kama kawaida yake msanii huyu bwana ni kupeleka mbugani. Akipata mwanamke basi kawaida lazima waende wakajivinjari kwenye mbuga za wanyama, unaenda kula upepo mzuri huko, kuona wanyama wanavyotembea na nini. So hii ni kawaida yake. Kwa hiyo kufanya jambo hili kwa Posh Queen huenda ni kitu cha kawaida, na huenda kuna penzi la siri siri. Na kwa mwaka 2024 basi tukaona drama nyingi sana kutoka kwa msanii Harmonize. Maana akipata mwanamke jiji au TZ au Africa au East Africa huwa inatetemeka kutokana na vile ambavyo mara nyingi amependa kuishi na wanawake ambao amekuwa nao kwenye mahusiano. Pia una nafasi ya kuniachia maoni yako kwa hii sauti ambayo umesikia. Je, huyo ni msanii Harmonize au si msanii Harmonize? Hii ni Msasa kisasa zaidi.